Asante sana, nawashukuru kwa ujio wenu. Habarini za asubuhi. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwa mara nyingine hapa TPDF Lugalo Golf Club, na leo na jambo moja ambalo huwa linatokea kila mwaka, lakini ni vizuri tuwakumbushe wananchi pia hili jambo wakati wake umefika. Ni kawaida ya watu binafsi, hata kufikiria au taasisi kuwa na kumbukumbu ya siku taasisi inapoanzishwa. Kwa JWTZ na lenyewe lina kumbukumbu yake siku ambapo lilianzishwa rasmi tarehe 1 Septemba, ambayo inasherehekewa kila mwaka. So mwaka huu pamoja na shughuli mbalimbali na shamra shamra mbalimbali ambazo jeshi limeandaa kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa jeshi lake, sisi kama klabu inayomilikiwa na JWTZ nasi tumeandaa shindano ambalo litajulikana kama NMB Lugalo Open CDF Trophy, NMB CDF Trophy 2023, ambalo kirasmi litaendeshwa siku ya tarehe 2 na tarehe 3 mwezi Septemba. Hili shindano lina mwenzi mkuu wa majeshi, ikiwa moja ya sherehe za kusherehekea siku ya kuzaliwa JWTZ, na limepewa hilo jina kwa sababu linadhaminiwa na benki ya NMB. Na niseme tu kuwa NMB sio kama ndio kwanza wanadhamini mwaka huu, ni mfululizo wa udhamini wao kwa takriban miaka 8 wanatudhamini. Kwa hiyo ni kama hili shindano lao. Hili ni shindano ambalo kwa kweli litashiriki karibu klabu zote za gofu hapa nchini, na kwa kuongezea tutakuwa na wageni kutoka Malawi, ni wenzetu wa jeshi la Malawi watakuja, na wao sio mara yao ya kwanza, huwa kila mwaka tunajitahidi tunawaalika. For this time pia watakuja kushiriki nasi katika hii sherehe ya kuzaliwa kwa jeshi. Na kitu ambacho kitaongezeka kutoka Malawi, na wao wanakuja na wanachama wa klabu ambayo kula ni rafiki zetu, Lilongwe Golf Club. Kwa wanakuja na raia pia ambao watakuja kuungana na sisi hapa katika hili shindano. Sijajua idadi ni wangapi, lakini bado tunaendelea kufanya mawasiliano nao tujue idadi kamili ya wageni kwa ujumla watakaokuja, na tutawajulisha au mtawaona siku watakaokuja, lakini si chini ya 10. Ukijumlisha pamoja na idadi ya wanajeshi, wanaweza tunategemea tupate wageni si chini ya 20 kutoka Malawi. Niseme tu kuwa shindano la mwaka huu nategemea litakuwa ni la kipekee sana, kwa sababu litahusisha zawadi kidogo ambazo zitakuwa tofauti tofauti na ambazo tumeziboresha, na tunategemea mgeni rasmi awe mwenyewe mkuu wa majeshi, Jenerali Jacob Mkunda. Lakini pia tutakuwa na burudani mbalimbali zikiwemo muziki wa dansi mubashara. Sisi jeshi tumejitosheleza, tuna bendi zetu nyingi tu. Kwa hiyo tutakuwa na bendi ambazo tutaichagua siku hiyo, itakuja kutoa burudani. Lakini bila kusahau siku ya kuzaliwa kwa mtoto unaburudika na viburudisho. Watu wanasema watu watamwagilia moyo, ni vitu ambavyo havitakosekana. Tuombe Mungu tuwe na afya njema siku hiyo, tuwepo wote hapa tufurahi siku hiyo. Napenda kwa namna ya kipekee sana kuwashukuru NMB ambao kwa kweli ni wadau wetu wakubwa, wanatusaidia sana katika kudhamini hili shindano. Kama nilivyosema kuwa huu ni takriban mwaka wa 8, na mwaka huu tuna wadhamini wenza pia ambao ni Serena Hotels, na Mohamed Enterprise, na wenyewe wanaungana na NMB katika kuliboresha hili shindano. Kwa hiyo napenda niwashukuru kwa namna ya kipekee, lakini pia bado milango iko wazi kwa wadhamini wengine ambao watajitokeza, tutawapokea, kwa sababu hii ni klabu ya wananchi. Msinielewe vibaya. Maana niliposema wananchi kuna watu wamefurahi. Ni klabu ya JWTZ, Jeshi la Ulinzi la Wananchi. Kwa hakuna namna. Wananchi wako wengi. Hata wale wa Msimbazi nao ni wananchi tu.
Wenye nchi,
Hao wanajitoa.
wenye nchi.
Wale wenye nchi. Haya. Lakini huwezi kuwa mwenye nchi bila kuwa mwananchi. Haya, tuachane na hili. Kwa hiyo hili shindano litashindaniwa katika makundi mbalimbali, kwa maana wale washiriki wakaanzia na professionals ambao wataanza mapema, nafikiri siku ya Ijumaa, si ndio? Wataanza siku ya Ijumaa ili wapate nafasi ya kulisimamia vizuri, wao ndio wanaosimamia. Alafu kutakuwa na watoto, kama mjuavyo kuwa klabu ina mradi wa kuendeleza watoto katika gofu. Kuna watoto si chini ya 50 ambao wanacheza gofu vizuri sana. Wapo watoto wanapiga gofu hapa, ukiomba ucheze na mtoto unajishauri, kwa sababu gofu yao sio ya kitoto. Alafu kutakuwa na division A, B, C, ladies pamoja na seniors kama mimi hapa. Wazee. Ndio uzuri wa gofu, ndio maana tunasema haibagui mtu. Na unapoingia hapo usiogope kusema naenda kucheza na vijana, hapana. Kategori yako utaikuta. Wanawake utawakuta. Lakini sio kusema hawa wanacheza peke yao, hapana. Utakuta kwenye group yuko senior, yuko mwanamke, yuko mtoto, yuko amateur wa kawaida. Wote mnacheza group moja. Lakini kila mtu pale anapata scores zake kufuatana na kundi lake. Ndio uzuri wa gofu. Mwisho lakini sio kwa muhimu, niseme tu kwa mwitikio ni mkubwa sana kwa klabu ambazo zimeshiriki. Watu wameshajirejista wengi sana, zaidi ya 100 na kitu sasa hivi, na bado watu wanazidi kujiandikisha. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji wangu wa Lugalo ambao walikwenda Mufindi kwenye shindano la Mufindi, wakafanya vizuri sana, wameletea vikombe vingi sana. Na wiki iliyopita mimi mwenyewe niliongoza kikundi cha vijana tukaenda Morogoro Gymkhana, ambako nako tulifanya vitu ambavyo vya kutisha kidogo. Na hivyo uwepo wa mwenyekiti, walicheza mchezo mzuri sana. Na kama mjuavyo kuwa hii michezo ni tunawaandaa timu ya Lugalo ambayo inajiandaa mwezi wa Novemba, mwezi wa Oktoba kwenda kwenye michezo ya majeshi ya Umoja wa Nchi za Commonwealth inayojulikana kama CISM. Kwa hiyo hii michezo inatusaidia sana sisi kuandaa na kama kipimo. Kwa hiyo niseme tu kwa timu inafanya vizuri na bado hatujaridhika kiwango ambacho walichonacho, ingawa wanaleta vikombe, lakini bado tunaendelea kuwanoa. Na baada ya shindano hili immediately wakishamaliza tu mwezi Septemba, tunahamisha kambi, tunakwenda Arusha kwa ajili ya kwenda kuzoea viwanja vile ambavyo ni vigeni kwao. Wakienda nje wavizoee viwanja ambavyo hawakuvizoea kuvicheza, na wazoee washindani ambao ni wageni kwao ambao hawajawazoea hapa Lugalo. Kwa baada tu ya shindano hili, timu yote ile ambayo tumeshaiteua tayari ambayo inakwenda San Diego Marekani itakwenda kukaa Arusha kwa takriban mwezi mmoja, watumie viwanja mbalimbali kule. Na nishukuru chama cha Gofu Tanzania TGU pamoja na chama cha gofu cha wanawake TLGU, kwa kweli wanatusaidia sana katika kuandaa hawa wachezaji wetu, kwa sababu ndani mle timu imechanganyika, kuna wachezaji 6 wanaume na wachezaji 3 wanawake. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika, ambayo tunategemea inawakilisha Tanzania. Hapa sasa sio jeshi, hapa ni Tanzania. Na bahati nzuri au mbaya zaidi, katika mashindano hayo so far kutoka Afrika ni Tanzania peke yake ndio imetoa timu inayoshindana kule. Timu zingine zote ni za kutoka Ulaya, Asia, nini, Afrika sisi Tanzania ambayo tumejikakamua.
Uwezo. Hii ni ishara nzuri sana kuonyesha kuwa serikali yetu pendwa kwa kweli inathamini michezo na ina support. Sio jambo dogo. Katika Afrika timu pekee ya gofu inashiriki haya mashindano ya sisi, na sisi hatutaki kupoteza hii nafasi, lazima tuwaonyeshe kuwa kweli timu ya Lugalo inastahili kwenda kuwakilisha Afrika na Tanzania katika haya mashindano makubwa sana. Tuiombee timu yetu ikafanye vizuri, wasipaniki wakiwa kule. Sio kusema watu hawajui kucheza mpira au kucheza gofu au michezo mingine. Tatizo letu ni kwamba wachezaji wengi wanakosa exposure. Anafika pale unakuta mtu ana panic, anacheza vizuri sana kwa sababu hajawahi kucheza na mtu mgeni kabisa. Hapa amezoea kuona tu Mzee Luongo, Masai, sijui nani, wote weusi wenzake. Akifika kule anachanganyikiwa, kumbe ni mtu ambaye anaweza akamfunga vibaya sana. Kwa ndio maana tunajaribu kuwatoa nje ya Lugalo. Wakienda Arusha kule watakutana na wachezaji kule wa mataifa mbalimbali wanacheza, wazoee hayo mazingira na kuzoea uwanja pia. Baada ya kusema hayo, niwapongeze specifically mchezaji wangu professional Abdalla Yusuf ambaye juzi Morogoro alitoa ubingwa katika pros kwa scores nzuri sana, pamoja na Koplo Kajuna, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana na napenda niwataje ili angalau wajue kwa kweli klabu inajivunia. Na bila kumsahau mdada anaitwa Koplo Hadija Selemani, ambao hao ndio walinyakua vikombe kule Morogoro na kule Mufindi. Mufindi wanakumbuka mara nyingi sana ukifika Mikumi tunaingia kushoto Kilombero, tulienda kucheza kule. Raha za kule bado hazijatoka. Mufindi. Kwa hawa wachezaji walifanya vizuri sana, Professional Abdalla Yusuf, Koplo Marius Kajuna na Koplo Hadija Selemani, ambao walifanya vizuri sana sehemu zote hizo walinyakua vikombe hawa. Na kati ya hawa huyu Pro Abdalla kwa sababu si mwanajeshi, hayumo katika timu ya inayokwenda Marekani, isipokuwa Kajuna na Hadija wapo katika timu ambayo inakwenda Marekani. Kwa hiyo kidogo napata imani kuwa wanafanya vizuri. Na si kusema kuwa katika mashindano haya wana uhakika wa kushinda. Kuna watu wamejiandaa. Pamoja na mimi mwenyewe nimejiandaa kweli kweli. Mmeniona hapa natoka viwanjani. Nimejiandaa kweli kweli na mimi napambana nao. Unajua ukimfunga bingwa ina raha zake. Kwa hiyo niwapongeze kwa juhudi zao na jinsi ambavyo wanatuonyesha kuwa klabu ya Lugalo inasonga mbele. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa namna nyingine tena NMB, Mohamed Enterprise na Serena Hotels kwa misaada yao. Msichoke, msituchoke. Uwepo wenu sio kama mnanufaisha Lugalo peke yake, mnalinufaisha taifa.